Wanasiasa wanaohama kutoka UDA kuelekea DCP wamekosolewa Laikipia, huku wakituhumiwa kukosa msimamo thabiti wa kisiasa. Laban Muhinda anatuarifu.
Mabadiliko ya vyama yamezua mjadala Laikipia, huku wanasiasa wanaohama chama cha UDA kuelekea DCP wakikabiliwa na lawama za kukosa msimamo wa kisiasa.
Ati ukikimbia kutoka UDA na wewe ni bure, ati utabatizwa na uwe sanitized na DCP, hiyo ni urongo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa usambazaji wa umeme wa REREC katika kijiji cha Kiamariga, eneo bunge la Laikipia Magharibi, kinara wa chama cha TSP ambaye pia ni mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri amewataka wapiga kura kuwachunguza viongozi kwa rekodi na utendaji wao, akisema kuhama vyama ni mbinu ya kuwahadaa wananchi.
Kama mtu ambaye tabia ya fisi ni kukula kondoo, hata huyo fisi ukimuita kondoo bado atakula kondoo. Na kwa hivyo wale watu wanatapatapa kidogo ati hapa na pale, ati unatoka leo UDA urudi kwa DCP na umekuwa kwa hiyo serikali ya UDA, wakifika DCP wafukuzwe.
Kwa upande wake, katibu katika wizara ya Kawi amemtetea naibu rais Kithure Kindiki akimtaja kama chaguo la Mlima Kenya katika uongozi wa taifa baada ya muhula wa Rais William Ruto kukamilika.
Let us play long-term politics. Right now we have the seat of the deputy president and it is with Professor Kithure Kindiki, our son from the mountain. Therefore, our interest in the government of William Samoei Ruto, 7 ministers come from the mountain. 16 PSs in critical dockets come from the mountain.
Laban Muhinda, TV47, kaunti ya Laikipia.